Huyu bwana akawa amezungumzia jambo la kumlakinia maiti, ya kumlakinia mtu ambaye ameingia katika sakaratul maut, kumlakinia la ilaha illa Allah. Sasa nataka mjue kwamba hii maktaba inayotembea ni maktabatul akhta. Wakati anataja jambo hili la kumlakinia huyu ambaye yupo ndani ya sakaratul maut, akawa ameisoma hadithi laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Hadithi hii ni hadithun sahihun, ni hadithi ambayo ni sahih, na haya yaliyokuwemo ndani yake ni mambo ambayo sheria imeyaraghibisha. Wewe ukiwa uko na ndugu yako ukaziona zile ishara za mauti kwake yeye, miongoni mwa mambo ya kumsaidia ndugu yako ni kumlakinia hii la ilaha illa Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Sasa yeye akawa ameulizwa swali pale na yule bwana mwenye kuchochea chochea mada Abasi, swali ambalo amemuuliza, alimuuliza kwamba haya maneno ya kumlakinia maiti la ilaha illa Allah, kwamba alimuuliza kwamba haya maneno ya kumlakinia maiti la ilaha illa Allah, mtu anatakiwa amwambie, aseme yule mtu kwamba sema la ilaha illa Allah, au anatakiwa aseme tu yule ambaye yupo katika sakaratul maut achukue yale maneno na kuyasema yeye kama yeye. Aliulizwa swali kama hilo. Baada ya kuulizwa swali hilo, acha nilisome kama lilivyo, nisilisome kwa maana. Abasi alisema hivi kwamba hukumu ya kisheria hapa unatakiwa umwambie sema, au wewe ndio unasema wewe tu, hutakiwi kumwambia sema.
Yule hukumu kisheria inatakiwa umwambie sema la ilaha illallah, au sema, unasema wewe tu, utakiwi kumwambia sema.
Umwambie
Yule hukumu kisheria inatakiwa umwambie sema la ilaha illallah, au sema, unasema wewe tu, utakiwi kumwambia sema.
Hili swali liko wazi kabisa. Sasa Sheikh kusoma, kwa sababu ni maktaba inayotembea tena maktabatul akhta, akamwambia umeshajibiwa. Al-Imamu Nawawi kasema hutakiwi kumtisha. Swali aliloulizwa ni kwamba huyu itafaa kumwambia sema la ilaha illa Allah au haitofaa? Yeye akasema al-Imamu Nawawi yeye kwanza nani Sheikh kusoma alijibu kwamba hutakiwi kumtisha, wewe sema wewe, yani wewe kama wewe ndio useme, usimwambie sema.
Yule hukumu kisheria inatakiwa umwambie sema la ilaha illallah, au sema, unasema wewe tu, utakiwi kumwambia sema.
Umwambie utakiwi kumtisha.
Kumtisha,
Wewe sema wewe. Utakiwi kumtisha.
kumtisha,
Wewe sema wewe.
Ndio akatilia mkazo wa lile jawabu lake kwamba al-Imamu Nawawi amesema hutakiwi kumtisha.
Utakiwi kumtisha.
kumtisha,
Wewe sema wewe. Al-Imamu Nawawi basi anakwambiaje?
ndio mapokezi yanavyokuja.
Al-Imamu Nawawi kwenye Sharhi Sahihi Muslim mujalladi wa 7 ukurasa wa 3
Ehe. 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 Sallu ala nabi, ananijibu eh?
anakujibu,
Sawa, nijibu.
anakwambia hufai kumlazimisha.
Ananijibu eh?
Anakujibu.
Sawa, nijibu.
Anakujibu. Anakwambia hufai kumlazimisha.
Sasa wapi ametuambia yanapatikana maneno ya al-Imamu An-Nawawi? Ametuambia, amesema al-Imamu An-Nawawi katika kitabu chake Sharhi ya Sahihi Muslim. Sasa hebu jamani turejee tuangalie katika hiyo sharhi ya Sahihi Muslim ya al-Imamu An-Nawawi, ili wote kwa pamoja tuone hii Maktabatul Akhta kwamba tulipoipa lakabu hii tumeipa lakabu hii bihaqqin au bibatil. Kwanza tu ni kwamba hayo maneno yake yeye ya kusema kwamba al-Imamu An-Nawawi rahimahullah amesema katika kitabu chake nini hii sharhi ya Sahihi Muslim, maneno hayo ya kwamba al-Imamu An-Nawawi amesema hutakiwi kumwambia sema, maneno hayo hayapo. Kwamba eti al-Imamu An-Nawawi amesema usimwambie sema, maneno hayo hayapo. Lakini pia jambo la pili, al-Imamu An-Nawawi hajasema usimlazimishe. Katika hii sharhi yake ya Sahihi Muslim hakuna maneno hayo kwamba eti usimlazimishe, maneno hayo hayapo. Mimi nitasoma maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, alafu muone kwamba hii Maktabatul Akhta inatupeleka wapi hii. Maana ni maktaba ambayo inatupeleka shimoni hii. Kwa makini tutadumbukia katika shimo bule. Sasa hebu tu yaangalie maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullah. Hii ndio inaitwa sharh ya nani? Al-Imamu An-Nawawi. Ni Sahihu Muslim bi sharhi An-Nawawi. Hii hapa. Hii nayo nayasoma maneno ya al-Imamu An-Nawawi kama yalivyo hapa, alafu tuone kwamba al-Imamu An-Nawawi ameyasema majibu hayo ulioyatoa wewe katika rejea uliotutajia. An-Nawawi rahimahullah alipokuwa anaisherehesha hadithi laqinu mautakum la ilaha illa Allah, alisema maneno yafuatayo. Qala rahimahullah, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, ma'nahu man hadarahu almautu, maana yake ni yule ambaye yamemhudhuria mauti. Walmuradu, na makusudio, dhakiruhu la ilaha illa Allah, makusudio mkumbusheni la ilaha illa Allah, mkumbusheni nini? La ilaha illa Allah. Kisha akasema rahimahullah, baada ya kusema dhakiruhu la ilaha illa Allah, akasema litakuna akhira kalamihi, ili yawe maneno yake ya mwisho, kama fil hadith, kama ilivyokuwa katika hadithi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye yatakuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Wal amru bihadha talqini amru nadbin, na amri ya hii talqini ni amri ya nadbi. Nadbi ni kule kusunniwa, mustahabu kwa pamoja, kwa si wajibu kufanya hivyo. Kisha akasema rahimahullah, wa ajma'a al-ulama'u ala hadha at-talqin, na wameafikiana wanawachuoni juu ya talqini hii. Mpaka hapo hakuna neno Hakuna jawabu lile alilolitoa Sheikh Kusoma. Kwa hiyo inabidi atuambie jawabu lile alilomwambia mwenzie Abasi amekujibu. Na Abasi naye akauliza pale kwa uchokozi, amenijibu eh? Akamwambia naam, Imamu Nawawi amekujibu.
Ananijibu eh?
Anakujibu.
Sawa, nijibu.
Anakujibu. Anakwambia hufai kumlazimisha.
Ananijibu eh?
Anakujibu.
Sawa, nijibu.
Anakujibu. Anakwambia hufai kumlazimisha.
Mpaka hapa hatujakuta hilo jawabu ulilomwambia Abasi kwamba amejibiwa na nani? Al-Imamu Nawawi. Akasema wakarihu al-ikthara alayhi walmuwalat, na wamechukia al-ikthara alayhi, kumkithirishia, yani kumtajia sana kwa wingi hiyo la ilaha illa Allah. Wanawachuoni wameona kwamba ni jambo hilo ni makruh. Walmuwalata, na kufanya kwa kufuatanisha, umesema umefuatisha, umesema umefuatisha. Jambo hilo wanawachuoni wameliona kwamba ni makruhu. Sababu anasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullah akielezea sababu ya wanawachuoni kuyasema hayo, anasema lian la yadjarahu, lian la yadjara, ili huyu ambaye yupo katika sakaratul maut, ili asikerekwe. Ukisema katika baadhi ya chapa lian la yadjirahu, katika baadhi ya chapa, lakini usahihi ni lian la yadjarahu. Kwa kama chapa yako imeandikwa hivyo, jue ni khata'un matba'iyun, kosa la kiuchapishaji. Lakini pia kuna baadhi ya chapa hakuna ha hiyo, lian la yadjarahu, hiyo hau haipo katika baadhi ya chapa. Katika baadhi ya chapa ameandika tu lian la yadjara, wameandika hivyo. Kwa hiyo ili asifanye nini? Ili asimkere bidhiqi halihi, kwa sababu ya dhiki ya hali yake, wa shiddati karbihi, na shida au ugumu wa matatizo yake anayoyapata pale. So pale kuna mambo mengi anayoyapitia katika matatizo ya ile sakaratul maut. Kwa wewe ukimfosifosi unaweza ukamkera, fayakraha dhalik, ikawa ni sababu ya yeye kuchukia jambo hilo, biqalbihi, kwa moyo wake, wayatakallama bima la yaliqu, na akazungumza yale ambayo yasiyostahiki. Mpaka hapa nyinyi mmeona kwamba Imamu Nawawi amesema usimwambie sema. Hakuna neno la kwamba eti Imamu Nawawi amesema usimwambie sema, sema wewe. Maneno hayo hayapo hapo, na wala hajasema usimlazimishe. Maneno ya kusema eti alimamu Nawawi amesema usimlazimishe hapa hayapo. Sasa uje utuambie maneno hayo umeyatoa wapi? Katika vitabu maneno hayo hayamo, lakini nitakuja huko hapo mbele nikwambie, kwa sababu wewe ni Maktabatul Akhta, nitakuja nikueleze kwamba maneno hayo yanapatikana wapi. Hayo maneno kama hayo uliyoyatamka wewe, hayo yanakupatikana ni wapi, na wala sio katika kitabu hiki. Na ndio maana jana nikawaambia hii Maktabatul Akhta inapokutajia rejea, ikakwambia rejea katika kitabu fulani, imamu fulani amesema hivi, wewe usiiamini hii Maktabatul Akhta mpaka urejee katika hicho kitabu na uone kwa macho yako, kwa sababu inanukuu kimakosa maktaba hii, inasoma kimakosa maktaba hii. Kwa hiyo usikubali tu kirahisi hii Maktabatul Akhta ikakwambia rejea kitabu fulani na wewe ukarejea, kabla ya kuamini kwamba hayo maneno aliyoyasema Yanapatikana kule. Nenda kwanza karejee mwenyewe, kaangalie yapo. Kama yapo, angalia, je, alivyoyatamka ni vile vile? Tunaelewana eh? Kwa mpaka hapa hayo maneno uliomjibu mwenzio Abasi hapo kwamba Imamu An-Nawawi amekujibu. Wapi alipomjibu Abasi? Katika sharhi yake ya Sahihi Muslim. Hii sharhi ya Sahihi Muslim ya Imamu An-Nawawi hakuna maneno hayo. Kisha akaendelea na maneno yake al-Imamu An-Nawawi mpaka mwisho. Almuhimu, ilichokuwa nataka kukifahamisha katika jambo hili ni kwamba huyu bwana yeye ameulizwa swali kuhusu kumwambia maiti sema la ilaha illa Allah. Yeye akasema hapana, usimwambie, sema wewe. Haya maneno hayo yanapatikana wapi? Kwa sababu umeulizwa hukumu ya kisheria. Akasema yanapatikana, rejea kama kawaida yake anavyojifanya amehifadhi mijalladati, rejea katika Sahihi Muslim, mjalladi wa fulani, kitabu fulani, ukurasa fulani. Na basi naye anajua kama anamharibu mwenzie, anakuambia mimi bwana, ukitaja hizo kurasa ndio nafurahi sana bwana, ukitaja hizo kurasa nasikia raha.
Mimi nafurahi vile unavyotaja na kurasa.
Allahu Akbar.
Hapo mimi ndo naona raha zaidi.
Sasa kwani ukitaja ukurasa ndio nini? Ina maana wewe huwezi kufanya rejea mpaka utajie ukurasa, basi itakuwa ni udhaifu katika maalumati. Yaani ukiambiwa maneno haya ameyasema al-Imamu Nawawi, lazima uambiwe ukurasa ni fulani ndio utaenda kuyaona. Mambo hayako hivyo. Ukishasema tu ameyasema al-Imamu Nawawi rahimahullah katika kitabu fulani, watu wenye maarifa wanajua kwa mujibu wa tafiti na bahthi, maneno ya sampuli hii huwa yanapatikana sehemu fulani. Mtu anaenda anafanya utafiti, anapekua, anaona. Kwa basi mwenyewe anafurahi, nakwambia ndio maana nimewaambia nitawaletea maktaba inayotembea, maktaba inayohama.
Nimekwambia nakuleteni library yenye kutembea, mmeiona eh? Maktaba yenye kutembea. Twende shekhe.
Naam, hiyo ni maktaba, lakini ni maktabatul akhta. Lau kana fi asri almuhaddithin, lau angekuwa huyu kusoma yupo katika asri ya ulama muhaddithin, basi huyu lakana fi zumrati haulai almukhtiin, angekuwa yeye amewekwa katika jopo na kundi la wale wenye makosa. Tena yeye angewekwa katika fahishul ghalat. Abasi huwezi kuelewa maneno haya nadhani. Fahishul ghalat ni mtu wa aina gani, lakini huyo kusoma nadhani huenda akaelewa. Kwa huyo kusoma, lau angekuwa katika asri ya muhaddithin, huyu angemwambia sio maktaba inayotembea, wangempa jarh kwamba huyu ni fahishul ghalat. Wewe katika dakika sijui 60 hizo makosa takriban 30 na dakika 60 hayo ungeambiwa uongee masaa 5, si ndio tungejaza kaunta buku la makosa? Alafu amtia kichwa mwenzio, bwana wa muharibu bwana eh? Kwa hiyo hapa tunatakiwa kwanza tufahamu ni ipi hukumu ya kumlakinia maiti la ilaha illa Allah. Hukumu yake ni jambo mustahabu kama alivyosema al-Imamu Nawawi, na kaifia ya kumlakinia maiti zote mbili ni jaiz. Kumwambia sema la ilaha illa Allah jaiz wa thabitun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na ni jambo lililothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imepokelewa hadithi ya kulithibitisha jambo hili kama ilivyo Katika Al-Musnad ya al-Imam Ahmad, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ada rajulan min al-ansar, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea mtu mmoja hivi katika maansar. Faqala ya khali qul la ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya khali qul la ilaha illa Allah. Sheikh kusoma, nadhani unaelewa neno qul maana yake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia qul la ilaha illa Allah, sema. Kwa kumwambia mtu ambaye yupo katika sakaratul maut aseme la ilaha illa Allah, jambo hilo linajuzu, linafaa, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema jambo hilo na amelifanya jambo hilo. Bali min al ahadith, miongoni mwa hadithi ambazo wanawachuoni wanazitumia kama dalili ni kile kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda kumtembelea ammi yake Abu Talib wakati alipokuwa anaumwa. Walhadithu inda al-Imam al-Bukhari rahimahullah, amesema ya am qul la ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ammi yake qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, ili yawe hayo ndio maneno yako ya mwisho, uwe umekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa kumwambia mtu ambaye yupo katika sakaratul maut sema la ilaha illa Allah ni jambo linalofaa. Ama maneno ya kusema kwamba haifai, hayo baadhi ya wanawachuoni wanayaeleza kama vile al-Imamu Nawawi, na ndio maana nikwambia nitakuelewesha hayo maneno yako uliokusudia kumjibu Abasi hayapo huku ulikotuelekeza, yanapatikana sehemu nyingine, yanapatikana katika Al-Majmu' ya al-Imamu Nawawi rahimahullah. Huko ndiko aliposema qala ashabuna wa ghayruhum min al-ulama, wamesema watu wetu Mashafii na wasiokuwa wao katika wanawachuoni, wayambaghi alla yuliha alayhi fi dhalik wa alla yaqula lahu qul la ilaha illa Allah ila akhiri kalami. Kwa hayo maneno ya kusema usimwambie sema, baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo. Ukirejea katika Al-Majmu' utakutana na maneno haya ya al-Imamu Nawawi, yeye amenukuu kwamba wanasema wanawachuoni watu wetu Mashafii na wengineo katika wanawachuoni kwamba inatakikana asimlazimishe. Ilhah ni ile kulazimisha, kufosi fosi kule, mtu asimfanyie hivyo ilhah, kumlazimisha lazimisha, kumkariria kariria katika hali ya kumlazimisha, usifanye hivyo. Kwa hilo baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo, lakini as-sawabu ni kama walivyoelezea ulama mustadillina bi ahadith rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kama walivyoelezea wanawachuoni hali ya kuwa ni wenye kustadili bimadha bi ahadith rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kupitia hadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Minha ma qara'naha, miongoni mwazo ni hizo ambazo tulikusomeeni, zinaonyesha wazi ya kwamba hakuna neno kumwambia sema la ilaha illa Allah mtu ambaye yupo katika sakaratul maut. Ama baadhi ulamaina kabni Uthaymin, baadhi ya ulama wetu kama vile al-Imam Ibn Uthaymin rahimahullah, yeye anaona kwamba pataangaliwa mazingira ya yule mwenyewe, yule mtu ambaye yupo ndani ya sakaratul maut. Ukiona kwamba nikimwambia sema kana kwamba Atakerekwa, ataona mbona kama ananitakia kufa huyu. Mwisho atamke maneno mabaya, kutukane. Ukiona hali yake kwa sababu ya dhaifu imanihi, basi unaweza ukafanya nini? Unaweza usimwambie, wewe ukawa tu unatamka ile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na Alimamu Nawawi ameeleza ya kwamba inatakikana watu wafupilizike na haya maneno ya la ilaha illa Allah kama ilivyo katika hadithi. Na hii ni kuonyesha kwamba wanawachuoni wanaegemea katika hadithi, hawaegemei katika rai za wazee wao, kama ulivyo wewe Sheikh kusoma kila kitu wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu. Egemea katika adilla, rejea katika hiyo Al-Majmu'. Al-Imam An-Nawawi yeye ameenda kinyume na wenzie katika madhhabu, yeye akaona ya kwamba inatakikana kufupilizika katika ile ile kalima ya la ilaha illa Allah bila kuongezea shahada nyingine ya pili. Hiyo hiyo la ilaha illa Allah kama ilivyokuja inatosha. Na akaegemea kwenye hadithi kuonyesha kwamba mambo yanaegemezwa kwenye dalili, hayaegemezwi kwenye rai za watu. Kwa hiyo kama vile ambavyo Al-Imamu Nawawi ameegemea kwenye dalili katika kuona ya kwamba kusema la ilaha illa Allah peke yake kwa tosha bila ya kuzidisha shahada nyingine wa anna Muhammadan Rasulullah, kama alivyofupilizika na akatumia hoja ya hadithi, basi na sisi tunasema hivi, inafaa kumwambia yule almuhtadir, inafaa kumwambia sema la ilaha illa Allah kama ambavyo ilivyopokelewa katika hadithi, ya khali qul la ilaha illa Allah, Mtume amemwambia hivyo. Na kama ilivyokuja inda al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ya am qul la ilaha illa Allah, kwa inajuzu kumwambia sema la ilaha illa Allah. Ama kama alivyosema al-Imam Ibn Uthaymeen kwamba ukiona hali ya mtu kana kwamba huyu kwa udhaifu wa imani ninavyomuona huyu, nikimwambia sema la ilaha illa atajua oh, tayari nafa hapa, nafa. Kwa hiyo mwanangu wajua kama nafa hapa, mbona unaniambia niseme la ilaha illa Allah? Sasa anasema hizo mali hutorithi. Akaanza kuongea maneno makali mabaya pale mwisho, kwa sababu ndo roho yakata, roho ikakatika akiwa anatamka maneno ya sofa. Kwa katika hali kama hiyo, istimbati aliyoifanya al-Imam Ibn Uthaymeen ni kwamba inajuzu pia kuangalia hali ya mtu. Kwa hiyo jambo hili la kumlakinia maiti ni jambo ambalo limepokelewa katika sunna, linafaa wale ambao watakaokuwa wapo katika chumba cha labda mustashfa kule hospitali, ndugu yako amelazwa, unaona dalili zote za kifo zimehudhuria kwake, basi jitahidi kusema la ilaha illa Allah au kumwambia sema la ilaha illa Allah. Ni jambo katika mambo ya kheri hayo, ndugu yako atahitimishwa kwa kheri, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wazi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kuna jambo ambalo linafaa. Ama jambo ulilokuja nalo jengine, shekhe kusoma, la kumsomea Yasini